Na hilo neno lisipotusaidia, hakuna vile tutaishi bila neno. Ndio maana nilipoanguka katika maisha ya mtu likusaidie, lakini lisipokusaidia, wapendwa, utaishi maisha mahangaiko, utaishi maisha ya taabu, maana neno la Mungu halikusaidii. Ndio maana Wakristo wengi tunaishi katika mahangaiko. We are not living according to the word of God. Hata leo kuna watu wanakusikiliza mahali, ninataka niwatilie habari ya kwamba Mungu anataka tuishi kulingana na neno lake, na kwa sababu tumelisahau neno lake, basi sasa tunaishi katika mahangaiko, maana neno la Mungu halitusaidii. We are living a life of suffering because we have forgotten about the word. Tunaishi katika culture zetu, tunaishi katika hali yetu ya kawaida. Sisi kama kabila fulani, hivi ndivyo Mungu, sisi ndivyo tunaishi. Lakini ukweli ni kwamba neno la Mungu ambalo lilianguka barabarani, shetani aliangalia ili neno litasaidia mtu, akalitoa, na baada ya kulitoa akaweka kutokuamini na akaweka kutokuokoka, na akaishi katika maisha ya kutokuokoka. Leo kuna jamii ambaye hawataki kuokoka, na wanasema wanaishi sawa sawa. Maisha hakuna bila wokovu, kuishi sawa sawa. Sijui kama ndugu wapendwa, kama ninawaleta mahali. Hiyo ndio mapenzi ya shetani. Shetani anataka uishi maisha ya kutokuokoka, maisha ya kutokuamini, maisha ya kuwa na doubt. Unajua kuna watu wanaishi leo lakini hawajui kama watamaliza kesho. Unajua hivyo? Kuna mtu anaishi leo lakini hajui kama atamaliza kesho. Anasema sijui mimi kwa sababu naishi among the people ambao wanaroganga, mimi sijui kama nitamaliza kesho. Wanaweza niroga hata leo. Doubt is there. Lakini kwa sababu sisi tuliokoka lazima tuwe na confidence. Neno la Mungu lipandwe ndani mwetu na limee na lizae matunda katika maisha yetu, na matunda yetu yapate kukaa na kuonekana. Yaani mtu akipita tu anasema kweli hawa watu wameokoka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Uliza jirani yako kwamba umeokoka. Bwana asifiwe. Najua umeogopa kumuuliza, lakini vizuri uelewe ya kwamba kama mtu ameokoka, nataka kueleza kwamba kuna vitu ambayo shetani amepanda ndani ya Wakristo mpaka ukiangalia hauoni picture ya wokovu, unaona ulimwengu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi nilionanga wakati tuliokoka, wakati wokovu unaingia in 1990s, hapo 90s. Wapendwa, nilionanga kanisa tulisema tukiingia saa 1, tulikuwa tunasema saa 1. Wengine walikuwa wanaingia saa 12. Wanaingia kanisani. Na kanisa hilo lilikuwa na kitu inaitwa upendo wa kipekee. Leo hata shetani ameamua kutoa upendo kwetu. Hakuna upendo. No love. No care for other people. Bwana asifiwe. Hakuna kujali. Na wanaishi katika hiyo maisha leo. Lakini Pentecostal people wale wa kwanza, wapendwa, walikuwa wanafanya vitu vyao kwa pamoja with one heart. Huyu dada kama ana kanguo, mwingine angekuja anasema, ah, bwana faka haka kangu. Leo zako zinakaa kwa sanduku mpaka panya inakula, lakini huwezi pea mtu. Bwana asifiwe. Especially ile kitenge yenye ulioleka nayo, yani for remembrance.
Huwezi peana. Lakini hiyo kanisa Biblia inasema kwamba walikuwa na upendo wa karibu zaidi. Lakini leo shetani alijua kwamba wakiendelea kupendana namna hii watafanya makubwa. Sasa wacha nilete mtengano. They hate one another. So that's why hata wahubiri leo hakuna mwenye anaweza kukubaliana mwingine. Sasa hivi tunapigana tu sisi wenyewe. Unahubiri against your brother, unahubiri against your pastor, unahubiri against so and so, because that's the spirit the devil ameleta katika maisha ya watu. Ndio unaleta muungano, tuungane pamoja, lakini shetani anakuja na gonga, mnatawanyika kwa. Hata leo tuanzishe tu hapa hapa kikundi. Wapendwa, Bwana asifiwe. Wacha tuanzishe kikundi kinachoitwa Christian Organization whatever. Within one year hakuna. Lakini wacha tuanzishe tu kikundi ambayo haina Ukristo ndani yake, ita last for hata 100 years. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu ya nini? Shetani hataki mahali ambapo watu wanakusanyika pamoja na wakae pamoja kwa umoja, hataki. Akiona mmeshikana na dada huyu ameshikana na huyu dada, lazima aweke fitina ndani. Pangarara. Sasa hujajiuliza what is happening? Na naamini ya kwamba hiyo ni makusudi ya shetani ya kwamba kanisa libaki kuwa ni kwamba neno ambalo wanahubiriwa haliwasaidii. Maana Yesu alisema kwamba pendaneni ninyi kwa ninyi. Penda jirani yako kama vile unapenda nafsi yako. Lakini kwa sababu hiyo neno limetwaliwa ndani mwetu, limeibiwa, sasa tunaishi na chuki.
Shindwe katika jina la Yesu.
Tunaishi bila kupendana, tunaishi bila, sasa tunaindana tu. Juzi wengine walikuwa, nilikuwa nawaambia wengine ya kwamba kama uimbaji, katika uimbaji, walikuwa katika uimbaji mahali pale, waimbaji walikuwa wengi sana. Nikamwambia sikilizeni, hichi ambacho mnafanya ni kizuri, lakini tuwe kwa maombi ili shetani asije akatutenganisha. Because we form a team of worship, lakini baadaye shetani atainuka tu na kuwagonga pa na mnatawanyika. Bwana asifiwe. Na vitu vinafanyika tu namna hivyo. Let me show you what happens katika maisha ya ulimwengu wa kiroho. Ni kwamba shetani kila anatafuta kabisa ni watu wasiishi kwa mapenzi ya Mungu, waishi kwa mapenzi ya shetani na waishi katika ulimwengu ambao upo na ulimwengu ambao umejaa giza.
Amen.
Na ndio maana imefunika kila mahali. Shetani anataka arule everywhere. That's why we begin something here today, inakufa mapema. Lakini tukianza ukiwa nje huko utakuta inanawiri tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Niko na chama yenye tumekaa nayo almost 5 to 6 years. Na hii chama tulianza watu, tuko tu watu watano. Just only 5 people. Mimi ndio mweka hazina. Haijawahi tingika na haijawahi sumbua. Eh? Lakini ukweli ni kwamba hebu anzisha kwa hapa tu. Hatu huyu ndio mweka hazina wa kuweka pesa ya nini? Uchukue huyu umweke kwa, uchukue huyu, kesho hiyo kitu hakuna. Wengine wametoka, watakuwa wamegongana pa imeisha. Wewe unaiba pesa yetu, wewe ufanye hii, wewe unafanya hii, wewe unafanya hii, imeisha. Because shetani anajua kwamba in unity there is power.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Katika umoja kuna nguvu. Ndio maana Biblia inasema kwamba isiwe kama kawaida ya wengine kuvunjika vunjika. Christo, we thank God. We don't CHRISCO ya kwamba imerebel from CHRISCO na Malaba imefungua Ngurai. Haijawahi fanyika. Kwa sababu ya nini? We stick katika hiyo kusema kwamba we are one body, we are workers of the kingdom of God. Sisi ni kitu kimoja, tunahubiri Yesu mmoja, tunaendelea na upendo mmoja, tunafanya vitu pamoja. Wapendwa, shetani aligundua ya kwamba neno ambalo linahubiriwa halitusaidii, likae kama hatujasaidiwa na hilo neno. Ndio maana tukae hivyo hivyo kiujinga ujinga. Ndio maana upendo ambaye Yesu Kristo alituachia haiko. Tunaishi katika matengano, tunaishi katika hali ya kutoaminiana, tunaishi katika ile doubt, tunaishi katika ile hali ambayo si ya kawaida, lakini tunaishi tu. So unapata kwamba hayo maisha yanakuwa ni maisha ambayo si mapenzi ya Mungu, ni mapenzi ya muovu shetani. Bwana asifiwe. Na ndio maana tunaishi leo, tunatamani ya kwamba Mungu atusaidie tuishi maisha ambayo Mungu anataka tuishi, lakini hatutaishi bila neno la Mungu katika maisha yetu. Ambia jirani yako kwamba Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Praise the Lord. Maana yake ni kwamba makusudi ya shetani anapopanda neno la Mungu, Mungu anapopanda neno lake, shetani huwa anang'oa. Anapanda magugu, anapanda mabaya, anapanda fitina, anapanda chuki, anapanda vitu ambayo havipo, haviwezi kutusaidia ili tuishi hivyo. Praise the Lord. Look at the nation of Kenya. Angalia tu ile nation ya Kenya vile inakaa. When they come together, shetani anapenda pap, wanatengana. Wanakuja kidogo pap. But we thank God. That's the will of the devil. I want to read the last verse as we finish up. In the Luke, book of Luke. Napomalizia wapendwa. Napendwa, mimi nazungumza haya maneno ndani ya moyo wangu ya kwamba kama kuna kitu Mungu anataka neno la Mungu likae ndani mwetu kwa wingi, ili majaribio yakikuja yasituangushe, tuweze kusimama na nguvu. Tunaelewa vizuri? Maana yake ni kwamba foundation of a Christian ni neno la Mungu. Na akikosa neno la Mungu, upepo unapokuja basi ataangushwa. Matthew chapter number 4 verse number 4. Shetani alimjaribu Yesu, akamwambia Yesu, kama wewe ni mwana wa Mungu, tua huo mkate, tua hili jiwe, ulibadilishe leo mkate na ule. Yesu akamwambia, usijaribu Bwana Mungu wako. Alafu akasema bla bla bla. Kuna maneno hapo. Inamaanisha kwamba sitaishi tu kwa sababu ya lile neno ambalo nafikiria, lakini kwa kila neno ambalo linatoka kwa kinywa cha Bwana, hilo ndilo neno nataka nikuachie ya kwamba neno litakusaidia kusurvive katika maisha yako. Bwana asifiwe. Si fire. You know, we tunapenda sana kuita fire. Yes, fire ni mzuri. Lakini tukumbuke ya kwamba neno la Mungu likiwa ndani mwetu ndilo litachochea ile moto kuwaka ndani mwetu. Ndio maana tutakuwa na wakati wa maombi. You pray according to the word of God. You mention the word. I shall not die. I shall live to declare the deeds of the Lord. Utasimama na kutangaza kulingana na neno la Mungu lilivyoandikwa. Lakini kama neno la Mungu halipo, hata shetani akikujaribu na majaribu ya aina gani, bado itakusumbua. Bado litakusumbua mahali. Lakini kama neno la Mungu liko ndani ya maisha yako, litakusaidia wakati huo kusimama kwa neno la Bwana. Praise the Lord. Lakini kama hakuna neno la Mungu, basi hilo neno litakusumbua. You want to give to God, you want to give a sacrifice to God, unatafuta maandiko ambayo yanasimamia sacrifices. Dhabihu. Unatoa dhabihu yako mbele za Bwana.
Lakini ukweli ni kwamba mwanadamu ameibiwa maneno ya Mungu ndani mwake. Sasa maneno ya Mungu.